Hayo yanafanywa, lakini turejee hapa studio na taarifa zaidi, na ni taarifa kuhusiana na swala la ukeketaji, na tunaarifiwa kuwa wasichana watatu kati ya umri wa miaka 10 hadi 14 wameokolewa baada ya kukeketwa katika kijiji cha Roromosung katika sehemu ya Bisil, kaunti ya Kajiado. Inadaiwa kuwa wazazi wa watoto hao walikamatwa na kuzuiwa kidogo tu katika kituo cha polisi cha Kajiado, lakini baadaye kuachiliwa kwa bondi na kuenda kwenye maficho. Visa vya ukeketaji vimeripotiwa kuongezeka katika msimu huu wa likizo humu nchini kwa wanafunzi katika jamii ya Wamasai. Huko Bisil katika kaunti ya Kajiado, wasichana watatu wadogo wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 14 walipatikana wamefungiwa katika nyumba moja wakiwa tayari wamekeketwa. Watoto hao waliokolewa na wanaharakati baada ya wenyeji katika kijiji cha Rurunguswa kuwaarifu chifu na polisi.
Jambo hili kweli la ukeketaji wa wasichana imekuwa ikilete maafa mengi zaidi na mambo mabaya, na pia watoto kuumia zaidi, mpaka hata saa zingine anajidharau. Hata wakati mwingine akienda kukutana na wengine mahali pale ajipate ako namna hiyo, unakuta yule mtoto anajiona hata kwamba hafai.
Wazazi wa watoto hao wamedaiwa kuingia mafichoni baada ya kukamatwa kisha kuachiliwa kwa bondi na maafisa wa polisi katika kituo cha Kajiado. Hali hiyo imeikera jamii hiyo na kuilaumu serikali kwa kushindwa kufuata sheria inavyohitajika, kwani mara nyingi wanaotekeleza haya huachiliwa huru.
Sheria ifanye kazi. Kama ni koti, kuna kesi nyingi ambayo tuko nazo kotini, especially koti yetu ya Kajiado. Hakuna hata siku kesi moja mtoto tumeshinda. Ni kumaanisha watu hawakuanga na kila wakati tukimshika mtoto tunapata wale watu ambao wametenda hiyo kitendo. Kidogo wameachiliwa, sijui kwa dhamana ama nini. Ni kumaanisha hiyo sheria, hakuna ile sheria ambayo inaweza fanya kazi ndio watu wetu wajue kwamba hiyo jambo ni mbaya. Tunaomba koti ifanye kazi na wale watu ambao ni wahusika waweze pia kuwajibika.
Kisa hiki kinakuja wakati mgomo wa madaktari unaendelea, hali iliyofanya vigumu kuhudumiwa mapema katika hospitali ya karibu na kulazimu kusafirishwa hadi Kitengela.
Mgomo imeleta shida sana, maana saa hii ukikuta kama watoto kama wamegonjeka kwa sababu ya tohara inaleta shida, maana saa hii hata ukijaribu kupeleka mtoto hapo ni kazi ya bure, unapeleka mtoto amesidiwa na hakuna namna yote. Na unakuta private, kweli ni private iko, lakini unakuta hata saa ingine kwa mapato ni shida kupeleka watoto hapo, labda uwe na mapato.
Saa hii ndio Wamasai wanateka advantage ya kutahiri watoto na kupeana. Kwa hivyo tunauliza serikali waweze kuwapatia madaktari haki yao, maana watoto wetu wataumia, na wakiumia pia na sisi tutaumia.
Wakazi hao sasa wana wasiwasi wa kufifia kwa ndoto za watoto katika jamii ya Wamasai, haswa wakati shule zitakapofunguliwa, kwani idadi yao huenda ikashuka.
Shule ikienda kufunguliwa, sijui ni percentage ngapi itakuja, maana wengi watakuwa bado ni wagonjwa, hakuna watu wa kuwatibu. Tafadhali serikali, patieni madaktari hiyo haki yao.
Kenya ni miongoni mwa mataifa barani Afrika na hata ulimwenguni ambayo licha ya kuwepo na sheria dhidi ya ukeketaji, baadhi ya jamii zinaendeleza tamaduni hiyo iliyopitwa na wakati. Mtazamaji, ndiyo hali ilivyokuwa mapema hapo jana katika sehemu hiyo ya Bisil iliyoko kaunti ya Kajiado. Ni sehemu ama ya kituo cha biashara kilichoko kwenye barabara ya kuelekea Namanga kule ambapo tukio hili liliweza kutokea. Wenyeji walijitokeza na kuwasaidia wasichana hawa ambao tayari walikuwa washafanyiwa ukeketaji, lakini hivi sasa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja eneo la Kitengela. Vilevile taarifa nyingine tunazozipokea ambazo hatujazithibitisha, katika kipindi cha wiki moja zaidi ya watoto 100 wameweza kukeketwa katika sehemu ya Kuria. Kumbuka hili pia ni eneo moja ambalo sugu zaidi kwa mambo haya ya ukeketaji wa wasichana wadogo. Kumbuka athari zake huwa ni kupelekea watoto wale kupata magonjwa, kwa mfano yale ya fistula, wengine hata kuolewa mapema wakiwa katika umri mdogo, jambo ambalo kidogo linakwenda kinyume na sheria zetu hapa nchini Kenya. Hivi sasa basi tunafanya mahojiano yetu kuwakumbusha tu watazamaji kuhusiana na swala hili na mambo ambayo serikali wameweka mikakati katika vita vyake, lakini je, vita hivi tunaweza kuvishinda? Tunaye Jean Paul Murunga, asante sana kwa kuweza kufika, msimamizi wa mipango katika shirika hili lisilo la kiserikali la Equality Now. Moja kwa moja, hisia zako ni zipi baada ya kuona taarifa hii ambayo nilikuwa nimeiandaa?
Hisia zangu ni kwamba pale Kajiado na hata kaunti zote za Kenya kwa sasa hivi afisi ya mwendeshaji mashtaka, mkurugenzi ametengeneza kitengo maalum cha kushughulikia mashtaka haya, na hata wao ambao wanasema kwamba wako mafichoni, mkono wa sheria ni mrefu, utawapata. Na pale pia kuna afisa ambaye anasimamia kitengo hicho. Kwa hivyo moja kwa moja hata nikitoka hapa tutajaribu kufuatilia tuone kwa nini wanasema kwamba kesi zipo kotini na hazifuatiliwi. Maana tayari serikali inamlipa mtu mshahara, yupo pale afisa na koti zipo. Kwa hivyo lazima kuna sehemu ambapo lazima tuchunguze tuone ni wapi kuna ulegevu.
Nilikuwa nikizungumza mtazamaji, kweli kukuarifu tu kwamba nilikuwa nikizungumza pia na naibu wa mwendesha mashtaka mapema hii leo, pia nikimgusia kisa hiki ambacho pia wao pia wameanza kukifuatilia kwa ukaribu, maanake wamekuwa wakifuatilia masala yale ambayo walipelekea wanawake kukamatwa katika maeneo ya Nakuru pale na hata kufunguliwa mashtaka. Lakini hili tatizo la wazazi kupotea ndio lilikuwa limetia watu wasiwasi. Kwa nini wazazi wanatoa watoto wao na kuwapeleka kwenye visa kama hivi? Labda ni kwa nini wazazi wanaachilia watoto na kwenda kufanyiwa tohara kama hii?
Kwa kweli Manzu, kubadilisha watu tabia ama mwenendo ama tamaduni ni jambo ambalo linachukua muda. Kwa mfano ukiangalia mbeleni hapo watoto walikuwa waendi shuleni, imechukua muda mpaka sasa watoto wanaenda shuleni. Kwa hivyo ni hamasisho, ni jambo ambalo linachukua muda sana. Ni jambo maana ile ni tamaduni ambayo jamii imekuwa ikiifanya, wameiamini. Kwa hivyo ili waje waiache inachukua muda sana. Ndio maana unaona kuna hivi visa, lakini furaha ni kwamba wakati huu unaona visa vinaripotiwa. Hapo mbeleni ilikuwa hata huwezi ukafahamu kwamba inaendelea. Kwa hivyo inaonyesha kwa njia moja kuna ufanisi kwamba watu wanakuja wana eleza ripoti, wanasema kwamba imefanyika na watu wanashikwa. Kwa hivyo sheria imeshika mkondo wake, lakini tunafaa kutia bidii, maaskari watie bidii, na hata wazazi wale wengine ambao wamehamasishwa tayari na washaona athari za tabia hii, basi wahamasishe wengine na wajitolee ili tumalize, tuangamize ukeketaji hapa nchini.
Nataka tuzungumzie swala la sheria, lakini kabla ya kuingia kuwafahamisha sheria inasema nini, unatajia swala la ufanisi unaonekana hivi sasa, watu wanajitokeza na wazazi wanakuwa wanahamasishwa kuhusiana na swala hili, kumaanisha kwamba vile vita dhidi ya tatizo hili la ukeketaji ni kana kwamba upande wenu kidogo munaona manufaa yake na munaendelea kufanya bidii zaidi, ama bado vinaongezeka?
Tunaona ufanisi kwa njia fulani kulingana na ile kazi tumefanya, lakini kuna ulegevu pia upande wa serikali. Maana kwa mfano ukiangalia ile kamati iliyoundwa hivi karibuni ya kuangamiza ukeketaji bado haijapewa rasilimali, na hii ndio kamati kuu ambayo inafaa ije na mipango hata kiufundi, hata sehemu za hifadhi za watoto, lakini unakuta hadi wakati huu bado hawana ule uwezo.
Ndio.
Hata ukiangalia wale walioajiriwa pale ni wale wafanyikazi wa kufadhiliwa, bado serikali haijatilia maanani sana. Ndio maana tunatoa wito kwamba mashirika ya kijamii yamefanya mambo makuu. Kwa mfano ukiangalia wale watoto waliookolewa hapo Kajiado, wamepelekwa kwenye ile hospitali. Ile sio hospitali ya serikali, ile ni ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunataka serikali nayo ijitokeze pamoja na mashirika ya kijamii ndio tuweze kuangamiza.
Aha.
Ndio.
Swala lingine mtazamaji, kuhusiana na swala hili la mashirika ya kijamii, namna ambavyo wanashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wanapiga vita tatizo hili la ukeketaji katika ama miongoni mwa baadhi ya jamii hapa nchini Kenya. Leo kinachoendelea katika sehemu ya Samburu kule, kuna ule sherehe ile ambayo ya kuwasaidia wale watoto ambao sasa wamefikisha ule umri ambao kulingana na jamii ya Wamasai wanasema kwamba ni ule umri wanaweza kuolewa, lakini wanapitishwa katika sherehe ile bila kwenda katika ile ukeketaji. Inajulikana kama ARP. Ni mbinu mbadala ambayo inayotumika katika kuwapokea watoto wale na kuonyesha njia za kuweza kujikimu wao wenyewe kwenye maisha. Na mashirika ya kijamii bila shaka kule yanaendeleza. Kwa mfano shirika hili la USAID liko katika mstari wa mbele katika swala hili, na ni jambo ambalo mara nyingi tumeona mashirika ya kijamii ndio wanajitokeza. Tuzungumzie swala la sheria. Sheria inasema nini hasa ya taifa la Kenya kuhusiana na vita hivi?
Tuko na sheria katika nyanja tatu. Ya kwanza ni katiba yenyewe ambayo inamlinda kila Mkenya hadi mtoto kutokana na tabia kama hizi ambazo zinaathiri afya ya mtu. Ya pili kwamba kuna sheria iliyopitishwa kwa madhumuni ya kukomesha ukeketaji ambayo inaitwa Prohibition Against FGM Act. Alafu ya tatu sasa ni zile sheria ambazo zinazuia dhuluma za kimapenzi, maana ukeketaji ni mojawapo ya zile dhuluma za kimapenzi na dhuluma ambazo zinatekelezwa kwa yule mtoto wa kike.
Ndio.
Na hii ndio tunasema ni zile sheria criminal. Kwa hivyo katika hizo nyanja tatu, hizo sheria zote zikitekelezwa vizuri na maaskari wetu na hata kotini, basi tutaangamiza ukeketaji.
Aha.
Ndio.
Swala lingine hapa tunajua ni vita kati ya jamii, serikali na mashirika ya kijamii ambayo mara nyingi kama nyinyi ndio mnawasaidia wananchi katika kuwapa ushauri kuhusiana na tatizo hili. Je, vita hivi tunavishinda?
Vita hivi tunavishinda.
Vinaweza kushindika kwanza?
Vinaweza kushindika kwa njia gani? Vinaweza kushindika kwa sababu ukiangalia saizi unaona kwamba Mambo ya ukeketaji yanapewa kipaumbele. Kwa mfano wewe mwenyewe kama mwanahabari umeipatia kipaumbele. Pale mbeleni hakukuwa mambo kama yalikuwa machache, yalikuwa chini, yani yalikuwa hayafahamiki sana. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna maendeleo, lakini changamoto zipo. Kwa mfano ukiona pale wanaposema kwamba kesi zipo kotini haziendelei, hiyo ni changamoto. La pili ni kwamba wale wazazi wakifungwa mle ndani kwenye rumande, basi wale watoto wengine waliobaki nani atawatizama? Kwa hivyo jamii ina changamoto kwamba upande mmoja tunataka tuangamize, lakini upande mwingine kuna yale ambayo tunasema kwamba msaada ambao unafaa utolewe kwa wale ambao wameokolewa kwenye hiyo tabia, wale ambao wanahitaji kwa mfano huduma za afya, kwa mfano shule, wale watoto sasa wanahitaji waendelee na shule. Kuna hizo huduma ambazo serikali inafaa ifanye mipango na itie mikakati ili wakati ambapo mtu anapookolewa kuna sehemu ya kumweka hadi wakati ambapo atarejeshwa kwenye jamii. Kwa hivyo changamoto zipo, lakini wito ambao tunatoa ni kwamba tusife moyo. Hivi vita vinaendelea na vitaisha, maana ukiangalia hata ile wanaita ile asilimia pale mbeleni Kenya tulikuwa 31, sasa hizi tuko 21. Kwa hivyo tunaendelea, lakini vile ambavyo visa hivi vinapiga habari unakuta kwamba unaweza kudhania kwamba vinaongezeka, lakini ufanisi upo.
Nataka tuzungumzie pia bado kwenye swala la changamoto ambazo zilizopo. Kuna mama pale alikuwa akizungumza, mara nyingi ameilaumu serikali, anasema kwamba hawa tunawashika hawa kina mama ama wazazi. Kwa mfano, ametoa mfano wazazi wa hawa watoto ambao walikamatwa wakapelekwa polisi, lakini kwa bahati mbaya wakatoa bondi na wakaachiliwa. Ametaja swala la viongozi pia. Kuna baadhi ya viongozi, mtazamaji, wa kisiasa wanatumia ukeketaji katika kujipa umaarufu wao na vitu kama hivyo. Hizi changamoto ambazo tulizonazo, je, sheria inaweza kupambana na changamoto kama hizi?
Kwa sasa hivi sheria itabidi maanani itiliwe, kwa sababu vile ilivyo kwa sasa hivi, kwa mfano dhamana ni haki ya kila mtu, na hata yule ambaye amefanya ukeketaji basi atapewa dhamana, maana ni haki yake kulingana na katiba. Hii sheria haikatai kwamba mtu asipewe dhamana. Ndio maana unaona kwamba wale wazazi walishikwa lakini wakaachiliwa. Lakini ukiangalia upande wa wanasiasa ni kwamba jamii ina tamaduni zake. Kwa hivyo yule kiongozi pengine anaona kwamba nikisema hili hawa watanipigia kura, maana tena ukitizama tunaelekea mwaka wa uchaguzi mwakani.
Ndio.
Kwa hivyo kuna hizo changamoto, sheria ipo, lakini ile sheria haiwezi kawa jibu kwa kila kitu. Maana sheria ipo, lakini kuna yale mambo mengine ya mipango ambayo yanafaa yafanywe pia. Kwa mfano kujenga shule ambayo watoto wanafaa wapelekwe, hatuhitaji sheria. Kwa mfano hospitali kuwa tayari kuwapokea wale watoto ambao wamekeketwa na kuwapatia huduma ya kwanza haihitaji sheria. Kwa hivyo sheria inafanya sehemu yake, lakini kubadilisha nia ya jamii na tamaduni tunahitaji zaidi ya sheria.
Vyema, kumalizia basi, ushirikiano wenu Equality Now, mumekuwa hapa Kenya na mnafanya shughuli hizi za kupinga ukeketaji hususan katika jamii za hapa Kenya. Ukiangalia katika jamii ya Wasomali ndio jamii ambayo inaongoza hapa katika taifa la Kenya, ikifuatiwa na jamii ya Wakuria, alafu pia ikifuatiwa na jamii ya Wamasai kulingana na takwimu ambazo zilitolewa na Wizara ya Afya mapema mwaka 2015. Hizi takwimu ndio zilifanywa. Ushirikiano wenu ukoje na jamii katika kuhakikisha kwamba mnatekeleza vyema wajibu wenu kama shirika la Equality Now?
Ushirikiano wetu ni kwamba tunafanya kazi pamoja na zile shirika ambazo ziko ndani ya jamii. Kwa mfano Narok pale tuko na Tasaru, ambao wale ambao wanapatia hifadhi wale watoto ambao wameokolewa kwenye ndoa za mapema ama ukeketaji. Upande mwingine kwa jamii, lakini kwa upande wa sheria na serikali pia tunashirikiana na afisa mkurugenzi wa mwendeshaji mashtaka ambaye yeye ndio anatimiza sheria zote za Kenya. Kwa hivyo mambo kama yanapotokea basi yeye inabidi aendeshe yale mashtaka, wale watu washikwe na wafungwe ili sheria itimizwe. Kwa njia nyingine pia kuna zile tunasema kwamba mambo ya dharura. Kwa mfano wale watoto hawana sehemu ya kwenda, hawana hifadhi, basi kuna zile misaada ndogo ndogo ambazo Equality Now inaweza ikatoa kupitia kwa hayo mashirika, kwamba kwa wakati huu serikali bado haina mikakati, haina sehemu ya hifadhi, basi tunafadhili shirika fulani ambalo linatengeneza hifadhi. Kwa hivyo wale watoto wanapelekwa pale, wanaishi pale miezi 6, miezi 7, wale wazazi wakishajirudia, maana hata wao nao baadaye wanajirudia, wanaona kwamba kweli tulikosea, alafu wanamchukua mtoto wao.
Aha, unajua ni vigumu sana wakati wanapojua wamekosea.
Ndio. Ndio.
Ni process moja yani ngumu nitasema, maanake mzazi kukubali makosa, mtoto naye kurudishwa nyumbani akiwa na wasiwasi, ni mambo magumu.
Ni kweli.
Ni vipi mtoto ama jamii wakiona matukio kama haya wafanye nini hasa? Utawashauri vipi jamii?
Jambo la kwanza ni kwamba jamii wanafaa ripoti, maana hili tayari ni kosa. Wakisha ripoti, basi wale ambao wanahusika na mambo ya sheria, awe askari, awe mwanasheria, awe kiongozi wa mashtaka, wanafahamu kwamba ile sheria sio tu kuadhibu, bali pia ni kuwaelimisha ile jamii kwamba mlichotenda ndio ni kosa, mtafungwa, lakini zaidi ya hapo mjue kwamba ni elimu kwa wale wengine. Kwa hivyo kuna uhamasisho, kuna kuwaadhibu wale waliotenda hicho kitendo, na pia kuna kumsaidia yule ambaye aliathirika, kama wale watoto, kuhakikisha kwamba wanaendeleza elimu yao. Kwa hivyo mambo yote hayo lazima angaliwe kwa ujumla. Ndio wito wangu.
Vyema kabisa, asante sana Jean Paul Murunga, afisa wa mipango katika shirika lile la Equality Now ambalo mara nyingi linashirikiana na mashirika mengine ya kijamii katika vita dhidi ya ukeketaji. Kumbuka wakati wa likizo mara nyingi, kwa mfano hivi sasa likizo ni ndefu, changamoto kuu ambayo ipo katika jamii hizi ambazo mara nyingi zinaendeleza tamaduni hii ya ukeketaji ni ukeketaji wa wasichana ambao walio chini ya umri mdogo, na kama nilivyoelezea pale mwanzo kuelezea kwamba athari zake ni nyingi sana, kando na magonjwa basi pia huwa umemkatia ndoto yule mtoto wa kike, iwapo labda alikuwa anataka kuendeleza masomo yake na hatimaye kujitegemea yeye. Maanake unapomfunza mtoto wa kike ni kana kwamba umefunza kijiji kizima. Basi unapokata ndoto ile, ni wengi ambao wataweza kupoteza nafasi nzuri katika maisha. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na taarifa kidogo ambazo zimesalia kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Usiende mbali.